Moja, mbili, tatu, nne, tano, sita, saba, mnane. Watu mnane kenda. Ale ndoa na iheshimiwe. Ndoa na iheshimiwe moya.
Sio kwa moya, kwa na wengine tunajikokota.
Eh?
Kianza kijana na wakati ndio na waisabilia bengine kwa wanachunga ndio anaheshimiwa masa anapandisha na shusha.
Eh. Tulisema kijana na wakati tukapata watu mnane. Hapa ndoa na iheshimiwe tunapata watu wawili. Sasa hapa wengine wote wenyewe wakupandisha tuko karibuni watu 30 kama nikiangalia hapa.
Ni ba kijana na wakati.
Ndoa.
Eh?
Ndoa iheshimiwe. Si hatukuelewa.
Tujifunze ndoa, heshima ya ndoa.
Hapana.
Tujifunze heshima ya ndoa. Kijana na wakati. Ndio tujifunze. Amen. Amen.
Hata olewa.
Okay. Tunaenda kijana na wakati. Tunajifunza leo kijana na wakati. Hakuna shida. Tuangalie.
Papa nana wanaanza bishana, uko basi ufundishe.
Tushamaliza. Tulichagua kijana na wakati leo.
Wengine
Eh?
Zote.
Tuwezi zichanga. Kama tutachanga ni kidogo.
Ni moya hiyo hiyo.
Ile baba alisema, narudia kwanza kwa swali ya baba. Baba alisema neno moja ya nguvu sana. Mwe mnaweza sikia tu aseme alishauri, alipita pita, lakini neno moja alisema ni ya nguvu sana tena sana. Inapatikana katika Wakorinto wa kwanza sura ya 6 mstari wa 9. Sijui mwenyewe iko sharp. Anasema hivi. Aseme na washarati na wazinzi na wafiraji. Ndo alisema baba, wafiraji, masturbation, na walawiti. Walawiti ni ule mtu anakamata, make tuseme bapede, anakamata mwenzake mwanaume anamuingiza, ule ndo mlawiti.
Wakorinto wa kwanza ngapi?
Anakamata ng'ombe, analala na ng'ombe. Anakamata imbwa, anaanza busu imbwa, anaanza fanya na imbwa. Wale ndo wanaitwa walawiti. Mnajua teme yetu inakuwa kama utaifahamu kweli na kweli itakuweka huru. Na mimi niliwaambia mimi ni mzazi wenu na msiwezi kuwaficha hata kitu kimoja.
Ndio ba.
Hii kuwaficha ndio maana mnaenda vitafuta kwa Diamond, kwa nani, kwa sijui kwa Kelly, sijui kwa nani, kwa Beyonce. Ndio mimi nilikuwa najua ba zamani bado.
Wakorinto wa kwanza ngapi?
Wakorinto wa kwanza sura ya 6 mstari wa 9. Ndio papa alisema masturbation haiko mzuri, itakuharibisha mpaka hautasikiaka tena goa ase kuko mwenye atakusatisfaire. Ukuwe wewe fille, ukuwe wewe garçon, masturbation haiko mzuri. Évitez masturbation. Tasoma?
Tusome. Tunasoma Wakorinto wa kwanza sura ya 6 mstari wa 9.
Sikia sasa.
Inasema hivi: au hamjui ya kuwa wadhalimu hawataurithi ufalme wa Mungu?
Hamjui ya kuwa wazalimu. Wazalimu ni wanani? Wazalimu ni wanani? Soma, endelesha.
Msidanganyike, waasherati hawataurithi ufalme wa Mungu,
Washarati hawatarisi,
wala waabudu sanamu, wala wazinzi, wala wafiraji, wala walawiti,
wala waabudu sanamu, wala wazinzi, wala wafiraji, wala walawiti,
wala walevi, wala watamanio,
wala walevi, wala watamanio.
wala watukanaji.
Basi aishia pale. Unasikia sasa? Kama unajifira ni sawasawa na mlevi, maana na uko mlevi. Kama unalawiti ni sawasawa na mwizi, ni sawasawa na msharati mwingine. Usiseme sasa nilikuwa nacheza na pusi, nilikuwa na una permettre mwili yako pusi kugusia hiyo.
Amen.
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 Nilikwambia hakuna kenye kiko hapa chini ya jua kenye hakiko mbiblia. Hakuna. Kibaya hamuisomaki. Na ndio wakati mkishabisikia fasi nyingine mnasema mbona si habaya tufundishaka hii? Hii ni mafundisho mengine hivi haviwezi kuwa mbiblia. Biko. Swali utachunga. Amen.
Amen.
Tunaenda kwa jibu ya Papa Felicien alishatoka. Felicien, tusomee Mwanzo sura ya 9 mstari wa anza kwanza, Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 28. Jibu ya Felicien. Baba alijaribu kuijibia, mlinibariki sana leo.
Mwanzo sura ya kwanza mstari wa
Baba, sura ya pale pale, ingali sura ya kwanza, haiko sura ya pili. Tusikie kama Mungu aliwaruhusu bazae ama basizae.
Okay. Tunasoma Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 28 inasema hivi: Mungu akawabarikia.
Mungu akawabariki.
Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke,
Mungu akawaambia hivi, muzae mukaongezeke. Nani mwanadamu ambaye anaweza kuzaa kama hakuyakuwa accouplement au couplage?
mkaijaze
Kama hamuja jicouple muke na mume, il faut que mukutanane muke na mume. Mume atowe ce qu'on appelle spermatozoïde na nani na muke atowe ce qu'on appelle ovule.
ovile.
Vile vitu viwili ndio vinafanya mtoto. Kinyume ya pale hakuna. Donc Mungu aliwaruhusu kukutanana kimwili.
Amen.
Mena ce qui surgit là, kinye kinakuyaka pale, kisha wao kufanya zambi, ndo wakati hiyo, wakati yote na bapatia hiyo ni siri. Hawakujuanaka. Balikuwa ba bleu. Mungu aliwabariki lakini hawakukutana na mais après que Satan anakuya kudanganya sasa, ndo bakaanza ile tendo.
Yes.
Mais Mungu alikuwa aliwaruhusu. C'est comme si kuko mezali moja inasema aseme juu ya ujinga yako utaharibika, utakufa. Mtu mmoja alienda akanunua ticket passeport ya kwenda Ulaya. Sasa kwa ile pasiporo yake banaandika kila kitu kyote pale mule mnani mu avion, maji, soda, mkate, kila kitu kiko pale, TV, kila kitu. Sasa yeye hakujua kama baliandika vile vitu, iko tu na nani na ticket, hajui kama pale baliandika vile vitu. Akatoka huku akafika Ulaya, ile saa ya kuchomoka ndo piloti anamwangalia ule mwenye anagérer nani yote. Na wewe huko mbona siaonaga wewe unakuya kunywa kahawa? Si kuonaga unakuya ku restaurant. Sasa juu ya nini? Sasa mie sikuwa nakuya kule juu, sikukuwa na pesa. Uko na tiketi yako hapo eh. Si mbona vyote vinaandikiwa hapa kama unapaswa kula. Amen. Na ndio gisi nabo balikuwa ba bleu, bakashindwa kuelewa kama Mungu aliwapatia ile faveur. Amen. Amen. Na kitu kenye utajua kama ile tunasemaka tunda nefiske tunda, hakuna kitu kingine, haiko busharati ndo balifanyaka, ni tunda ndo balikulaka. Amen. Mais bao kujuana kimwili, balikuya juana kisha shetani kubadanganya. Na ndo maana ile kizazi waliita kama ni kizazi ya nyoka. Amen.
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 Yes. Twende kijana na wakati. Baba aligusa na yeye aligusa hii nafasi, alisema hivi, aseme si ba jeunes tuanze kuyua kwanza un passé yetu ni nini? Le passé prépare le présent. Le présent prépare le futur.
Tir.
Vile vyenye ulipita huko mtoto, utoto ulikutengeneza ili uwe kijana.
Jana.
Huu kijana yako buko unakutengeneza kesho uwe baba au mama.
Baba.
Sasa utakuya kuwa mama aye, utakuya kuwa baba aye, bila manani mafundisho, bila kusoma, bila kunini. Ndio maana anafocaliser, anasema mfocus kwa masomo. Nashukuru sana baba familia Regu, kuna kuona humu. Mungu akubariki sana. Naona Regu, mlisikia Regu leo kisi kwa napiga. Mnajua ingine jina yangu? Mie ndo familia Regu. Na ba presenter leo. Mkisikia Regu, mnaona mwalimu wenu. Amen. Bwana sifiwe.
Amen.
Bwana sifiwe.
Amen.
Tunarizika hapo. Juu mie ninajibiaka selon maandiko. Tunaenda basi kijana na wakati. Tunaenda kijana na wakati, lakini tutakata ni ya mrefu ne Tutakata. Amen. Kwa kuanza.